Kuna wakati mimi nafikiria, naanza kuwaza sasa, kama Mungu ananipenda zaidi, anza kuwaza sasa, huyu mwanaume wa nini?
Ndio. Eh. Eh. Aya.
Lakini nakuja kuangalia tena kusudi la Mungu.
Eh.
Anasema nendeni ulimwenguni mkaijaze nchi. Lakini hakumaanisha umfanye mume wako kuwa Mungu.
Ndio. Eh. Ndio. Hamna.
Hakumaanisha hicho.
Hakusema hivyo.
Alisema msijifanyie miungu mingine ila mimi tu.
Amen. Amen.
Sasa wanaenda kumwabudu mganga mwenzako au mganga ambaye ni mwanadamu mwenzako wa nini?
Ndio. Aya. Eh, amen.
Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amen. Ndio. Ndio. Amemwacha Bwana.
Sasa amwache Mungu, ujijengeka sanamu kamali.
Eh. Ndio. Eh, eh.
Sanamu sio mpaka uchonge.
Eh.
Huenda sanamu ni biashara yako.
Eh.
Unaona kwamba hii biashara siwezi kuifunga kwa sababu ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukasema kwamba kama hauwezi kufunga duka kwa sababu ya kwenda ibadani, bado hujaokoka.
Ndio. Kabisa bado. Bado.
Bado, kwa sababu hautambui thamani ya wokovu.
Eh. Amina.
Hautambui thamani ya Yesu.
Hatambui.
Unatakiwa mtambue huyo Yesu na thamani ya Yesu ni ipi.
Amen. Amen.
Tafakari ndani ya moyo wako mwenyewe.
Amen.
Hautolazimishwa na mtu yeyote na kwamba umpokee Yesu, lakini ufikirie mwenyewe, Yesu akija leo, nina uhakika wa kuondoka?
Ndio. Eh. Amen. Fikiria mwenyewe. Ndio. Eh.
Yaani hapo tu, je, una uhakika wa kuondoka?
Hapo hapo.